Sauti hiyo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa majina yangu ni Aisha Qasim. Ataalam fi madrasati Rahman, najifunza katika madrasa Rahman. Ataalam saaridu alaikum maada talfiqh, wasomeni mada ya fiqh. Athalithu mimma yahrum bilhaidhi wan nifas, jambo la tatu katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi na nifasi. Manul mushaf, kushika msahafu, illa nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimfikie juu yake. Kataba al-ayatu aliwaandikia watu wa hedhi barua.
Hakuna maji, subiri.
Janaba, alikuwa ndani ya
Bomoa kichwa wewe.
la yamassul Qur'an alisema usiguse Qur'ani isipokuwa mwenye swala.
Takubomoa kichwa.
Assalamu ala man ittaba al-huda.
Wa Maka, wa Madina, nani huyo? Asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Shamsa binti Umar ibn Hassan. Ataallam fi madrasati Rahman, najifunza katika madrasatu Rahman. Saaridu alaikum maddat alfiqh, nitawasomeeni kwenu nyinyi somo la fiqh. Arrabiu mimma yahrum bilhaidhi wan nifasi, jambo la nne katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi na nifasi, almukthu fil masjidi liqauli sallallahu alayhi wasallam, ni kukatisha msikitini kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idhnada bi'ala sautihi, pale aliponadi sauti yake ya juu, innal masjida la yahillu lilhaid wal junubi, hakika si halali kukatisha msikitini kwa mwenye hedhi na janaba.
Wewe nitakupiga ngumi wewe.
Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kujua pasina kusoma. Aljahilu famauta, kama alivyosema mshairi, aljahilu famauta kabla mautihi, watu wajinga huhesabika kama wafu kabla ya kufa kwao. Wala alimuna wa ilmuhu, na watu wenye elimu zao hata akifa wao bado wako hai. Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa yatosha. Ashkurukum bihusni istimaikum, na ninawashukuruni kwa uzuri wenu wa kunisikiliza mimi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Wa Maka, wa Madina, nani huyo? Asaliwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Najma binti Boki ibn Isa, ama kwa majina yangu ni Najma mtoto wa Boki mjukuu wa Isa. Ataallam fi madrasati Rahman, najifunza katika madrasati Rahman. Saaridhu alaikum madat alfiqhi, kwenu nyinyi nitawasomeeni somo la fiqhi. Alkhamis mimma yahrum bilhaidhi wan nifas, jambo la tano katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi na nifas, qiraatul Quran, ni kusoma Quran. Liman ruya, kwa riwaya, an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi Mwenyezi Mungu zimfikie juu lake, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wetu rehma na amani zimfikie juu lake, kana la yahjubu anil Qur'ani shay'un laysa janaba, haikubaliki kusoma Qur'ani isipokuwa kwa mtu mwenye janaba. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Ngoja tuweke vizuri hapo kidogo.
Aisha Umar, ati Umar.
Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Maka, wa Madina, nani huyo? Mtume. Asaliwe. Ismi Mwanaidi binti Idi ibn Kova.
Jambo la sita katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi na nifasi, asomu liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ni kufunga kwa tamko la Mtume, rehma na amani zimfikie juu lake. Fi hadithihi tawili ma'an nisai, pale aliposema Mtume katika hadithi yake ndefu akiwa na wanawake, alaisa shahadatul mar'ati nisfu shahadatur rajul, hivi haukuwa ushahidi wa mwanamke nusu ya mwanamme? Kulna bala, wakasema wanawake ndiyo. Qala fadhalika nuksanu aqliha, akasema Mtume huo ndio upungufu wa akili yake. Alaisa idha hadat lam tusalli wala mtasum, akasema Mtume hakuwa mwanamke akiwa hedhini afungi wala swali. Kulna bala, wakasema wanawake ndiyo. Qala fadhalika nuksanu diniha, akasema Mtume huo ndio upungufu wa dini yake. Wassalamu ala man ittaba alhuda.
Salamu ala man ittaba alhuda. Haya. Sabi'an mimma yahrum bil haid wa nifas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabian mimma yahrumu bil haidhi wan nifas, jambo la saba katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye hedhi na nifas.
Sogeza mic.
Watu liqaulihi taala, ni kuingilia kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, fa'tadilu nisaa fil mahid, pale aliposema jiwekeni mbali na wanawake wakiwa katika hedhi, wala takrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakaribie mpaka watakapotoharika. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie juu lake, isnau kulla shay'in illa nikaha wa fi lafzi illa jimaa, amesema fanyeni kwa wanawake kila kitu isipokuwa kuwaingilia. Wassalamu ala man taba.
Takbir! Wamaka ni nani huyo? Asaliwe. Jim jim jam jam. Hayati Rahmani kijipanga tunaweza kutuzuia hakuna. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama ismi, ama kwa majina yangu naitwa Samia binti Adam. Kwa majina naitwa Samia Adam mjukuu wa Kasimu Abdallah Sheikh. Saaridu alaikum madatan hadith, nitasomeni kwenu nyinyi somo la hadithi. Almaswali, man huwa almunafiq? Mnafiki ni mtu wa namna gani? Aljawab, almunafiq man huwa katama al-kufr, mnafiki ni mtu mwenye kuficha ukafiri, wa azharu iman, na kudhihirisha imani, khidaa hali ya kuwachezea shera waumini. Wa ila huna yakfi, mpaka hapo yatosha. Washkurukum bihusni istimaikum, nawashukuruni sana kina baba na kina mama kwa kunisikiliza. Wa marhaban bikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hapa kuna msemo unasema alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sasa hapa kuna watu malizia hawa wanne, alafu tutawamalizia wawili wa mwisho. Tuko sawa jamani eh? Sasa nisikilize kwa makini. Wale wanaopiga kelele waache.
Umeeleweka eh? Atakuja Fatuma Waziri, Salha Saidi, Sabrina Juma, Aisha Abdallah na Nasma Majidi. Hawa walikuwa kule mwanzo.
Nani?
Nisema babu uende kwa dadi. Njoo. Ukaona kitu gani? Akusema kwa baba. Akusema kwa baba. Akautulia. Chinchi na
Sauti.
Nenda hapa nenda mchini. Tulia hapa nenda kwa baba.
Ile kule. Gari ziligoma zote pale. Ziligoma zote.
Tuacheni usumbufu jamani. Wale wanaozungumza acheni kelele sasa, tunaelekea mwisho. Tunaelekea mwisho. Kwa hivyo innamal a'malu bikhawatimiha,